Mama, kwani unagonga gonga geti ya wenyewe namna gani?
Ai, pole, nimeomba msamaha, nisamehe tu.
Kwani vita ama?
Sio vita.
Usigonge pole pole.
Nimegonga pole pole tu, lakini naomba unisamehe tu, sitarudia tena.
Unataka nini? Unataka nini?
Nataka kuingia tu tuongee kidogo.
Tuongee kuhusu nini?
Nitakwambia nikiingia tu hapo. Tafadhali naomba.
Wewe mama wewe, ingia, ingia unasimama hapo.
Okay, asante.
Hapo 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 wewe. Pita hapo wewe. Acha unachungulia chungulia unaangalia angalia nini ndio umeingia sasa hivi.
Hakuna kitu.
Wewe. Unakuja kusorora huku, si ndio?
Hapana, sijakuja usorora, wacha tu nikwambie tu.
Ah, sema mambo yako. Unajua wewe umegonga geti vibaya sana. Unajua
Nimeomba msamaha, unisamehe tu bana.
ni masaa yangu ya kusikiza salamu.
Eh,
Ah, sema haraka. Unataka nini?
nilikuwa naomba huku kama naweza pata kibarua ya kufanya, unisaidie tu kama kuko na kazi.
Hatuko natafuta barua ya kufanya.
Hapana, naomba kazi yoyote tu naweza fanya tu.
Umesema mara ya kwanza aje? Barua ya kufanya ama barua?
Ah, barua niko nayo.
Umesema unaomba nini? Barua.
Naomba kazi kama iko.
Kazi eh? Kazi gani unatafuta?
Kwa saa hii natafuta kazi yoyote. Kwani nimesoma lakini kujiuza hapana, hiyo kujiuza hapana, hiyo siwezi.
Kazi yoyote hata kujiuza. So umesema kazi yoyote. Sasa
Ah, hiyo nimeokoka, naomba kama kufagia mahali kama huku, si unaona kama huku.
huko ni mimi mwenyewe nafagia. Unaona mimi vile imeng'ara, mimi mwenyewe ndio nafagia huko. Eh.
Kwani unafagia?
Eh, mimi mwenyewe nafagia huko. Eh, kazi nyingine?
Hata kama ni kupika chai au kupangusa kwa ofisi huku
Chai ya kupika, kuna wasichana huko wanapika. Eh, kazi nyingine?
na ya ofisi.
Eh?
Ya ofisi naweza fanya juu kweli niko na barua.
Ofisi.
Eh, iko utasiona tu.
Vile uko hivi wewe. Kwanza kazi yako ni ngumu sana wewe mama. Utawezana na hii kazi wewe?
Nitaiweza, najua nitaiweza.
Haya, kazi ya barua unasema sijui kuna barua, sijui nataka ya ofisi. Tayari umezeeka, umepita miaka 55 ya kuandikwa. Utafanya kazi aje?
Wewe mnifanyie interview tu mtaona hiyo kazi nitaifanya vizuri, hamtaamini.
Yaani umeona tu kutoka huko kote hapo ndio unapata kazi.
Kwenye nilikuwa nafanya, bosi yangu amesafiri, amehama.
Wewe ni kama mwizi wa kitunguu ulifutwa wewe.
Hapana. Nakwambia mkinipea kazi mtaamini.
Kwa nini uliacha huko kazi?
Bosi yangu ndiye amerudi Italy.
Sasa hapa sisi ni Wakenya utafanya umefanya na Waitali, utaweza na sisi hapa?
Hata hapa najua niko na experience mzuri sana.
Eh.
Naomba tu wenyewe mtaona kazi yangu mtapenda.
Sasa mama, fanya hivi. Hapa siko sure na wewe. Na kulingana vile unakaa kwanza wewe. Hii macho yako hii unakaa mwizi wa kitunguu tu wewe.
Ona
Unaweza ibia wewe, wewe sikuamini wewe.
vitu siwezi iba kweli. Hapa hata Mungu anajua siwezi iba.
Na hii kazi hapa ni ngumu wewe sana nayo.
Nakwambia nitaiweza. Wewe mnipe hiyo kazi, utarudi kujua mama alikuwa anasema ukweli.
Uko sure?
Eh, niko sure.
Unajua kila mtu na bahati yake. Sasa tu ndio jaribu. Unajua uende hivi eh. Angalia mimi ndio nakuonyesha sawa?
Eh.
Eh, uende hivi. Angalia huko sasa. Eh, uende hivi. Kifika pale mwisho, upige kona mkono wa kushoto. Hii lie left.
Oh, niende hivi.
Left, yeah. Utaona hapo msichana ako hapo na meza mbele yake na kiti. Umuulize akutume kwa boss huko juu. Sawa?
Okay, asante.
Eh, ingia huko.
Nimeshukuru sana.
No, harakisha nakupea taka kidogo utoke sana, usikae huko sana. Aki hii shida. Sasa mama atapata wapi kazi? Eh, shida ni mbaya. Mama kwanza anakaa mkora. Anasema kazi yoyote alafu namuuliza kujiuza anasema hapana. Kwani kazi yote ni kazi gani? Si hata kujiuza ni kazi. Hii Nairobi kweli watu wanaumia. Sawa tu. Eh, jaribu bahati yake akipata sawa.
Good afternoon, madam.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Kwa majina naitwa Hani Waithera.
Uh-huh.
I'm looking for a job.
You're looking for a job? What kind of a job?
I normally do cleaning, yeah, or making tea.
You do cleaning? Uh-huh.
Yeah, also yeah, even I can work as a secretary.
Oh.
Saa kazi yoyote tu juu naona maisha imeniendea mbaya.
Mm-hmm.
Saa kazi yoyote naweza fanya tu kama iko.
Okay.
Yeah.
Just have a seat there. Tukae tu hapo kidogo because hata tulikuwa tunatafuta mtu wa ku clean clean up. Unajua hapa hakunanga watu, watu walienda wote. Sasa just enda tukae tu pale kidogo tu niende kuongea na mkubwa kidogo nisikie kenye atasema kwanza.
Asante.
Ah, okay, karibu. Madam, unaweza ingia tu nilikuwa hapa hapa ndio.
Come in.
Good afternoon, sir.
Yes. Yes, what is your problem? What is your problem?
I've come here to look for a job.
Which kind of job?
Sana sana nafanya cleaning. I'm good in cleaning or also making tea.
Yes. Yes.
But some years ago, I was working at Mombasa Paradise Hotel as a secretary. But my boss left to Italy. So I've stayed at home for 1.5 years without a job.
Mm-hmm. Uko na experience ya muda gani
Ni kama 6.5 years.
ndio umefanya?
Yeah.
Do you have a document?
Yeah, I have them.
I was looking for a manager. Nataka manager wa kumanage my property leo. Kuna workers hapa, kunakuwa kuna manage.
Ndio.
Utaweza?
Nitaweza mbuzi.
Na ni mzuri kwa sababu hiyo kazi unajifanyia, ufanyii nini? Na kazi, fanya kazi kwa bidii.
Mwenyewe utaona tu, utaona bidii yangu.
Maana yes, na nataka kufanya kazi ni kama ni yako.
Nitafanya vizuri. Hata even when my boss left to Italy, alikuwa na regret tu akikumbuka ile kazi wanafanyia. But kwa sababu ya hii corona ilikuja Kenya, akaniambia I'm going back to Italy. But I'm good in working.
Uko lucky sana. Cause nilikuwa naangalia na umepata bahati. Sijui umepitia wapi. Ni bahati umeangukia leo.
Wow, Mungu amesikia maombi yangu, aki niliomba mbuzi nikikuja.
Welcome to my Ushapata kazi.
Asante sana aki. God will reward you. I'm very happy.
Ushapata kazi.
Nitaweka bidii sana.
Utaingia kufanya kazi.
Okay.
Na ufanye kazi mzuri.
Hata wewe mwenyewe utaona kazi yangu itakupendeza.
Yes.
Yeah.
Furahia kwa kazi. Napenda mtu anafurahia kazi yake. Unapofanya kazi unajifanyia, ufanyii nini?
Nitafanya hivyo mbuzi.
Unasikia?
Ndio.
Yeah, na uchunge kazi yangu sawa sawa.
Nitachunga.
Enda ujitayarishe, ujipange mzuri, uingie kazi kesho.
Ndio. Thank you, Jesus. Hi. At what time?
Saa 2 uko hapa.
Wow. Asante sana. Even you come before saa 2.
It's okay.
Yeah.
Utapata msichana kwenye deski pale, atakuonyesha.
Yes. Okay.
Sawa sawa.
Asante sana.
Karibu.
I thank you.
Habari yako?
Mzuri, mbona hufungui?
Simefungua. Unaenda wapi?
Naenda job. Tutaongea nikitoka.
Kwani usindi aliomba kazi siku hiyo. Kwani alipata kazi? Ah. Mama. Kuna kitu aliongea siku hiyo akaniambia, "Oh, aliokoka anamwamini Mungu." Maisha alipata kazi hapa huyu mama. Ataniambia pia mimi niokoke sasa. Niache kazi ya usoja niende kazi nyingine.
Sawa, tutaconfirm baadaye.
Hello. Ati uko wapi? Ndio natokea job.
Ah, madam, madam.
Ngoja kidogo nitakupigia.
Yaani ulipata huku kazi?
Si nilikwambia siku ile ukiokoka milango yako yote inafunguka. Si nilikwambia bahati yangu ilikuwa hapa kwa sababu ya kumwamini Yesu.
Ulipata kazi huku?
Eh.
Sasa yuko kazi?
Sasa niko job.
Kwani ulifanya nini wewe? Wewe ni kama ulipepa kamti wewe.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Wewe ulipeana mdosi kamti wewe.
Ah, hapana, sikufanya hivyo. Unajua mi ni mtu ambaye amemjua Mungu.
Ulifanya nini? Umeokoka sasa eh?
Nimeokoka.
Eh.
Maombi yangu tu ndio ilisaidia.
Ah, maombi si lazima. Maombi hata mimi naombanga, hata naweza omba nyoka, naweza omba paka, mang'ombe.
Ah, nyoka hapana, nyoka ni za waganga huko. Unaamini Mwenyezi Mungu hauwezi.
Wewe omba hiyo kuja upate kazi. Ah, mimi watu naombanga, unaona?
Hao ni wale wanafanya vitu haifai mauganga hivi, lakini ukimwamini Mwenyezi Mungu, umwambie nataka job, nataka kazi ya driver, anakufungulia milango.
Oh.
Kwanza wewe umeokoka eh?
Mimi? Ah, sio wokovu nikitaka niende tu hapa supermarket.
Aiendei supermarket.
Ah.
Nakwambia ni kuamini Mungu peke yake. Mwenye nilikwambia siku ile nikiingia hapa, hapana.
Ununui supermarket wokovu?
Kuamini kwa roho yako tu na kuomba, hakuna mambo ingine.
Sasa wokovu naipata wapi basi kama itupe?
Uokovu
Mimi najua unaenda tu supermarket hapo napata hiyo wokovu.
haipatikani kwa supermarket.
Sasa naipata je wokovu?
Hata sasa hivi unataka nikuombee uweze kubadilika.
Uniombee?
Eh.
Ah, hapana, sio saa hii.
Ni saa ngapi?
Sio leo.
Kubali mambo yako ikae mzuri.
Ati mimi niokoke mimi.
Eh, uokoke.
Sasa niseme haleluya, Yesu anaweza.
Eh, ukifanya hivyo milango inafunguka.
Hiyo. Ah, bana hiyo. Hiyo mimi ndio haya.
Wewe nifungulie niende, lakini
Hiyo sio sifanya. Hiyo niko mwenda wazimu. Bwana asifiwe. Haleluya.
hiyo tu ndio itabadilisha maisha yako.
Wacha mchezo.
Eh.
Nilikuwa dereva wa gari.
Yeah.
Lakini sio leo, wewe ndio tu wokovu yako sio leo.
Sawa, tuonane.
Siku nyingine. Eh. Huyu mama ni mkora. Anajua, anaona mimi ni mwenda mjinga. Mbona Yesu anaweza? Sasa yeye ameanza kunidanganya danganya tu hapa juzi. Ati sasa amepata kazi ati Mungu.
Ah.
Wa? Ati mimi dhani wokovu unaenda supermarket unasema nataka wokovu iko wapi? Unatafuta supermarket unanunua unaenda nayo. Kumbe wokovu ununui. Nikadhani jirani wako nayo niende nipewe, ati kumbe jirani hawakupei. Lakini huyu mama ni kama anasema ukweli, chukua pata kazi mara hiyo hiyo. So nataka nionyeshe Mungu ako wapi na wokovu naipata aje. Nione kama pia mimi nitasaidia, niachane hii kazi ya usoja ya watchman, niende nifanye kazi nyingine kama kandereva hivi ndrn, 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 ndrn. Nasikia mzuri. Si unaona yeye mama ameng'ara, hata huwezi jua kama ni mama mzee hivyo. Sasa hivi kamekuwa kasichana. Ah. Najaribu huyo mama nione kama atanisaidia. Anipe wokovu na Mungu wake huyo nione kama atanisaidia. Najaribu sana.
Yes, ndio nilikuwa nakwambia Mr. Kariuki, we need to talk. Kwa sababu naona hapo ni pesa tunaharibu.
Ya, ni heri tuweke gari kwa barabara. Okay. Can you meet tomorrow? Yeah. At 10. Will you make it? Okay, thank you. Thank you, Mr. Kariuki. Bye. Wewe unalalisha nini hapa wewe? Ha? Unalala hapa na takataka ndio hii uko naye hapa. Mpaka uambiwe ngoje kwa unakote hizo. Hebu chukua hizo zote. Unajua tunaye hapa ni kama unapeleka sokoni. Na hii makaratasi ya sukari, kwani wewe unakunywanga sukari kilo moja kila siku? Inama vizuri unaona kwa bure. Na ndio nasema upimiwe chakula wewe mpaka upunguze hii mwili. Kama ulifikiria kwa saburi hapo ulikuja kulala. Harakisha ndio hii ingine uko huku. Na hata hii kiti nitakunyang'anya hii. Kiti hautakuwa unatumia. Usimame mpaka upunguze hiyo mwili wako kule kabisa. Harakisha, kuko na ile na kuko na ingine huku kama uoni. Hebu tembeza mguu enda pale. Au umechoka na kazi wewe?
Toka bro.
Wewe Sonja, unasema nini?
Toka.
Kwa jikoni tena ati complain wanakukatia ugali kidogo. Ulikuja hapa kukula chakula huku angalia ngeti na kuangalia compound.
Alikatia tu kitoko slice madamu.
Akwambia utakuja kukosana. Chakula unajua kugombana, takataka yenye umejaza huku hauoni. Na ikiendelea nitasema hata usipewe kitu, ukunywange maji peke yake. Na utengeneze strong tea ndio hii tumbo ipunguke hii. Unasikia?
Sawa, madam.
Kimbia haraka na urudi hapa. Nipige oni mara mbili tena nikukose ndio utanitambua. Kule kabisa wewe.